بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، نستمر في دروسنا من كتاب التوحيد. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu cha Tauhid inshallah, na tuko katika darsa ambayo tulisoma jana ambayo ma jaa fi dhabhi bighairi llahi, yale yaliyokuja katika kuelezea ubaya wa kuchinja kwa asiyekuwa Allah, yani kuchinja kwa kumkusudia, sio bila kumkusudia Allah katika kuchinja huko, kukusudia vitu vingine, mashetani, jiniyu au chochote kile. Na tumesoma darasa hii na leo tunasoma masaili. Tunasema fihi masaili, ndani yake kuna masaili mengi tu, ni mambo ambayo tumefaidika nayo ndani mengi tumejifunza huko. Anasema al-awwal al-aula, la mwanzo, tafsiru qawlihi, tafsiri ya kauli yake, inna salati wa nusuki, ni kwamba tumepata tafsiri ya kwamba hii aya iliyosema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kwa hiyo tumepata tafsiri yake kwamba hiyo anasema Allah, hakika sala zangu na kuchinja kwangu, au anasema na ibada zingine zote, yote hayo lillahi, inafanya kwa ajili ya Allah tu. Kwa hiyo tafsiri yake maana unatakiwa ufanye hivyo yote kwa sababu ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Pia athani ya lapo hili tafsiru qawlihi fasalli rabbika wanhar. Tumepata tafsiri ya kauli yake ambayo inasema fasalli rabbika wanhar, basi sali kwa ajili ya Mola wako, wanhar li rabbika, yani chinja kwa ajili ya sali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa sababu ya Mola wako vile vile. Athalitha, la tatu tulijifunza bidaya tu bilaanati man dhabaha li ghairi llahi, kuanza kulaaniwa yule ambaye atakayechinja pasipo kumkusudia Allah kuchinja huko. Ndio alianza kulaaniwa katika hadithi kule tumesoma. Kwanza alisema laana Allahu man dhabaha li ghairi llahi, afu akaja akafuatia na wengine, man ghayyara man laana walidayhi, man ghayyara manara al-ardhi, man awa muhditha. Tukasoma yote, lakini kwanza ameanza huyo, yani badatu bilaani man dhabaha li ghairi llahi, ndio kwanza kulaaniwa yule atakayechinja pasipo kumkusudia Allah katika kichinjo chake alichochinja. Anachinja kwa sababu ya jini, kwa sababu ya mzimu, kwa sababu yote ile, asipokuwa sio kwa Allah, basi hilo unakuwa katika laana. Na laana maana yake matrudu min rahmatillah, ni mwenye kufukuzwa katika rehema za Allah, ndio maana ya laana eh. Na anasema rabi ala nne laanu, tumejifunza kulaaniwa man laana walidaihi, yule ambaye watakayemlaani wazazi wake wawili, basi naye atakuwa amelaaniwa. Pia wa minhu, na vile vile antalana walidai rajulun, ukiwalaani wazee wawili wa mtu, fayalanu walidaika, basi naye atawalaani wazee wako wawili. Pia unaingia kwamba umewalaani wazazi wako, unawalaani, unawatukana wazazi wa mtu, na yeye anakutukania wako, anakulaania wako. Ina maana basi wewe ndio uliolaani na kuwatukana wazazi wako wewe mwenyewe kwa nafsi yako. Alkhamisa, la tano tulijifunza laanu man awa muhditha, kulaaniwa kwa yule ambaye atakayempokea kumkaribisha mtu mzushi. Wa huwa rajulun, yani mtu ambaye anasema yuhdithu shay'an, ambaye yajibu fi haqqillah, ana fihi haqqillah, anazusha kitu ambacho kina wajibu ndani yake haki ya Allah, yeye anakizusha. Fayaltajiu ila man yujiruhu, basi anajielekeza kwa yule ambaye anampa jirani, maana anamlinda yeye, anamweka jirani, min dhalika, kutokana na hilo anaelekeza kwake yeye ili jambo lake lile lipate kwenda. Kwa hiyo ukimpokea mtu namna hii, basi wewe ujue kama umelaaniwa. Asadisa, ya sita tuliojifunza laanu man ghayyara manara al-ardh, tumejifunza kwamba analaaniwa mtu yeyote anayebadilisha mipaka ya ardhi. Wa hiya almarasimu allati tufarriqu baina haqqika wa haqqi jarika, nayo ni ile michoro mipaka ambayo imewekwa ambayo inatenganisha kati ya haki yako wewe na haki ya jirani yako, min al-ardhi, katika ardhi. Fatughayiruha, basi unaibadilisha bitaqdimi au taakhiri, kwa kutanguliza au kurudisha nyuma. Yani ima utaibadilisha kwa kufanya wewe usogeze kule ule mpaka uonekane kwamba eneo hili huku pia ni la kwako wewe, au utarudisha nyuma zaidi. Kwa hiyo hii ukifanya hivi wewe umelaaniwa. Asabia, la nne la saba tuliojifunza alfarqu baina lani almuayyan wa lani ahli almaasi, tofauti tumejifunza tofauti ya kulaani mtu peke yake na kulaani watu Kulaani ahli almaasi, watu wa maasi, ala sabili alumumi, kwa njia ya pamoja. Kama anasema laana man dhabaha li ghairi llah, kwamba amelaani yeyote atakayechinja kwa asiyekuwa Allah, basi amelaaniwa. Hakutaja mtu maalumu, yani atakayefanya kitendo hicho yoyote yule, basi anaingia katika laana. Tofauti na kumlaani mtu, wewe umelaaniwa, kwa fulani kalaaniwa, hii inakuwa haijuzu kusema kama hivyo. Nataka useme kwa kutaja tu watu wenye kufanya jambo fulani, kama Allah walaani wazushi. Wewe kusema wewe mtu wa bid'a yule, basi Allah amlani. Wazushi hata walote walaani, hivyo wanasema mfano kama hivyo. Anasema athamina, la nane tulojifunza, hadhihi qissatun adhima, tumejifunza hisi kisa kikubwa kabisa, kitukufu na kikubwa. Kwa hiyo anacho kisa dhubab, kisa cha nzi. Tumesoma kwamba dakhala rajulun nar bi yani bidhubabi wa dakhala aljannata bidhubabi, vile vile mtu kaingia motoni kwa moto kwa sababu ya nzi, na kaingia peponi kwa sababu ya nzi. Nzi ndio sababisha waingie, mmoja aingie motoni, mmoja peponi. Tasia, la tisa tuliojifunza, kaunuhu, kwa kwake, dakhala nada, ameingia moto, bisababi dhalika dhubabi, kwa sababu ya ule nzi tu, alladhi, nzi ambaye lam yaksiduhu, hakumkusudia yeye, bali isipokuwa faalahu takhallusan min sharrihim, amelifanya lile kwa kujitaka kujitakasa tuna shari yao isiyopate, maana kujikinga na ile shari yao wale, maana yake asingefanya wangemuua, lakini hiyo haikuwa sababu kwamba yeye asiingie motoni, kaingia motoni. Kwa hiyo mtu lazima azingatie hapo kufanya kitu kwa kutaka unaofanya ushiriki makusudi ili useme kwamba wasinidhuru mimi hawa. Kwa hiyo inakuwa ni sababu ya kuingia motoni, tena nzi tu, kujikurubisha kwa nzi tu, wala sio kitu kikubwa zaidi. Al-ashir, jambo la kumi. Al-ashira, jambo la kumi, maarifatu qadri shirki, tumepata kujua kiasi cha shirki min qulubi almu'minina, katika nyoyo za waumini. Kaifa sabara dhalika ala alqatl, vipi amesubiri yule juu ya kuuliwa. Walam yuwafiquhum, na hakuwafiki wale, ala talabihim, kwa kile walichokitaka, hakukubali bali kumkurubisha nzi pale, akasema mimi lam akun liuqarriba li ahadin shay'un ghaira Allah, sikuwa mimi mwenye kusiwezi kujikurubisha kwa yoyote kwa kitu chochote asiyekuwa Allah, siwezi kufanya kitu hicho, na wakamuua. Hii ni kuonesha ni nguvu ya imani aliyokuwa nayo. Ma kaunihim lam yatlubu illa al-amal adh-dhahir, na pamoja na kuwa wale hawakumtaka afanye isipokuwa jambo lilokuwa liko wazi kabisa, lakini nzi tu, achukue nzi ajiseme na kujikurubisha kwa sanamu kuyu nzi, lakini hakulifanya. Alhadiyata ashara, jambo la 11, anna alladhi dakhala an-nar, kwamba yule hakika yule ambaye aliingia motoni alikuwa muslim, muislam. Liannahu law kana kafiran lam yaqul dakhala an-nar fi dhubabi, kama angekuwa kafiri asingesema kwamba kaingia motoni kwa sababu ya nzi, lakini alikuwa muislamu huyu, lakini kajikurubisha kwa sanamu, kwa nzi, kujikinga na sharia wale, lakini kwa sababu hii imemfanya aingie motoni. Athaniyata ashara, la 12, fihi shahidun, ndani yake kuna ushahidi nao, lihadithi sahihi, kwa hadithi sahihi aliposema aljannatu aqrabu ila ahadikum min shiraki na alayhi, kwamba pepo ipo karibu mmoja wenu kuliko ule mkando wa kiatu chake, ile pale anapotia kidole pale. Wanaru mithlu dhalika, na mfano moto mfano wa hivyo. Kwa hiyo tupata shahidi kweli moto upo karibu kweli, yule kiasi kajikurubisha kwa nzi tu pale kaingia motoni. Athalitha ashara, la 13, maarifatu anna amala alqalbi, tumepata kujua kwamba amali ya moyo huwa almaqsudu alazam, hayo ndio makusudio yalikuwa makubwa kabisa, amali ya moyoni unaifanya katika moyo, hata inda abadati alasnami, hata katika kuabudia masanamu amali ya moyo ndio inazingatiwa zaidi na ndio iliyokuwa na nguvu zaidi hii. Haya masaili ambayo 13 tumejifunza katika darasa ambayo tulisoma jana, nayo masala yaliyokuja fi dhabhi li ghairi llahi, katika kuchinja pasipo kumkusudia Allah katika kuchinja huko, na tumeona kwamba ni jambo baya kama alivyosema Mtume, man laana Allahu man dhabaha li ghairi llahi, amemlaani Allah yule ambaye atakayechinja pasipo kumkusudia Allah katika chinjo lake hilo. Inshallah tutafika hapa darasa yetu tutaendelea kesho aliposema la yadhhabu lillahi yumkin yudhbahu fihi lighairi llah. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta.